Habari zenu wa Tanzania. Kama mtakumbuka, kama miezi miwili hivi iliyopita niliwaambia tutashinda. Shikilieni hapo hapo, tutashinda. Na leo nawaambia Watanzania tunakaribia kushinda. Endeleeni kushikilia hapo hapo. Tulianza hii movement tukiwa a very good number of us tukiwa tumeshaamka. Lakini leo karibia nchi nzima imeelewa hii movement. Unaona? Situation tulionayo leo haijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kutokea. Karibia 90% ya taifa halimtaki rais aliyeko madarakani. Alafu rais huyo bado ana insist kuiba uchaguzi. Haijawahi kutokea. Naamini ili taifa linaenda kukombolewa. Sasa basi inabidi tujue tarehe 29 tutakapotoka nje kuingia barabarani na kudai haki, tujue ni kitu gani tunakitaka kifanyike mpaka maandamano yaishe. Mimi kwa ninavyoona mimi, tujiwekee kwamba lazima vifanyike vitu viwili. Lazima vifanyike vitu viwili ndio watu watulie na maandamano yaishe. Viwili. Cha kwanza, Samia lazima ajiuzulu. Cha pili, tupate katiba mpya. Hivyo vitu viwili. Hivi ndio vitu viwili, either vitazuia maandamano ya taifa ama vitafanya maandamano yaishe. Hivyo vitu viwili. Samia ajiuzulu, tupate katiba mpya. Kuna watu watajiuliza kwa nini hujamweka Tundu Lissu kwenye hivi vitu tunavyovitaka. Sijamweka Tundu Lissu kwa sababu hatutaki haya maandamano au hii agenda iwe about mtu fulani au iwe about chama fulani. Tukishafanya hivyo tutagawa watu. Kumbukeni kuna watu kwa CCM wengi ambao hawampendi Tundu Lissu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumegawa watu. Maana mpaka sasa hivi movement iliyopo, hata waliopo CCM wanataka mabadiliko kwenye nchi, wanataka reforms kuanzia kwenye chama chao, kila kitu, yani kila mtu. Na kila mtu mpaka CCM hawamtaki Samia. Kwa hiyo tuhakikishe tunabaki na umoja huu. Na pia kingine nilichofikiria ni kwamba tukishapata hivi vitu viwili, tukishapata katiba mpya, Samia akijiuzulu, automatically Tundu Lissu is out. Kwa hiyo tunakuwa tumeweza kumfree Tundu Lissu bila kugawa watu kwenye movement. Kwa hiyo hivyo vitu viwili lazima vifanyike. Kitu ambacho nataka kuambia Watanzania ni hiki, ambacho lazima mkielewe ni hiki. Kuna mtu mmoja sasa hivi dunia hii ambaye ana uwezo wa kuliokoa hili taifa. Yupo. Ana uwezo wa kuliokoa hili taifa na akatugea hivi vitu viwili tunavyovitaka kabla ya uchaguzi huu, akatugea hivi vitu viwili. Yupo. Huyo mtu ni Samia Idi Amin Mama, au wengine wanamjua kama Samia Suluhu, rais wa Tanzania. Why do I say that? Maana kuna mtu anasema, oh, bunge limeshavunjwa, sio ni nini, katiba mpya Samia atafanyaje? Mimi sio mtu mzuri wa sheria. Actually sio mtu wa sheria, so I'm not sure, labda nimekosea. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kunirekebisha, feel free kunirekebisha. Lakini ninachokijua mimi, kwenye katiba ya Tanzania kuna kipengele kinachosema baada ya bunge kuvunjwa, tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, kama rais ataona kuna hatari inakuja, kama kuna hatari inaonekana inakuja, rais ana uwezo wa kurudisha lile bunge in session na akafanya haya mabadiliko. Ana uwezo huo. Kwa hiyo Samia sasa hivi alipo hapo, ana uwezo wa kujiuzulu, ana uwezo wa kuliita bunge na kuipa Tanzania katiba mpya na nchi ikaenda kwenye uchaguzi wa haki. Ngojeni niwaambieni mimi ukweli wangu ni kwamba mimi sijali chama gani kitashika nchi, sijali nani atakayeshika nchi, lakini tupewe katiba mpya, twende kwenye uchaguzi wa haki. Kama atashinda CCM ashinde. That means Watanzania wameamua, wanaitaka hiyo CCM. Kama atashinda Chadema washinde. Kama atashinda ACT ashinde. Tunachokitaka ni katiba mpya, tunachokitaka ni uchaguzi wa haki.
Tukishapata hivyo vitu viwili, nchi inabadilika. Hakuna tena mtu wa kuja kuiba mali za nchi. Hakuna tena mtu atakaa auze bandari za Tanzania anavyotaka. Hakuna mtu atakaa auze migodi ya makaa ya mawe kwa mafisadi. Hakuna tena mtu atakayejipa yeye na mafisadi wenzie contract za wizara ya ulinzi kama ilivyo sasa hivi kwa kina Angela Kizigha. Hakuna tena mtu ataweza kuchota hela hazina na kuanza kuzifanyia anachokitaka. Hakuna tena watoto wa viongozi watakaoweza kujipitisha bila kupingwa kupata ubunge. Hakuna tena wake wa marais watakuwa wanajipitisha pale kupata ubunge. Tukipata katiba mpya, lazima ya mambo yabadilike ili nchi ikombolewe, tuweze kupata hivyo vitu viwili. Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma mpaka.